Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Semina ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nafasi ya elimu katika kujenga mahusiano ya kibinadamu kupitia Uislamu. Elimu, tunajengwa kielimu na tunapotoshwa kielimu. Elimu. Mkataba wa Hudaybiyah na mahusiano yake ya kibinadamu, maana yake Mtume anaitafuta amani kupitia ubinadamu. Kama kuna ndugu Muislamu na Muislamu ndani ya familia hawazungumzi, wamekatiana sanda, hawa wamepoteza ubinadamu, utu wao. Hata Mwenyezi Mungu hawatambui na pepo ipo mbali nao. Swali Mtume Muhammad. Sasa Mtume anaingia katika mkataba huu wa Hudaybiyah kwa kufanya makubaliano, makubaliano ambayo kitu cha kwanza Makuraishi wamemtuma mwakilishi wao Suhail ibn Amr, na Mtume kamtoa mwakilishi wake Ali ibn Abi Talib. Hawa ni bobezi katika taaluma, katika dini ya Kiislamu. Ukitaka ilmu, mlango wake ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani elimu ndio inakwenda kuwakilisha kuingia mkataba elimu. Na wale Makuraishi wamemtuma mtaalamu mwanataaluma kwenda kuingia mkataba wa kielimu kujenga mahusiano ya kibinadamu. Katika ule mkataba wakasema, hapa tunaweka makubaliano miaka 10, tuishi kwa amani, tuishi kibinadamu, tuache kupigana. Hao wanasema Makuraishi. Lakini katika miaka 10 wewe Muhammadi fanya ushawishi kwa Waislamu waache kutupiga vita, na sisi Makuraishi tutafanya ushawishi kwa makabila mengine na wao waingie kwenye mkataba huu wa amani, kwenye mkataba wa kibinadamu. Ulipofika wakati wa kuandika, Mtume anamwambia Ali bin Abi Talib, haya andika sasa, lakini mkataba ni lazima uandikwe. Ali anaandika ule mkataba, anasema hadha ma salaha Muhammadu Rasulullah maa Quraish, yani haya ndiyo makubaliano, ndiyo mapatano kati ya Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu na Makuraish. Yule mwakilishi wa Makuraish, kwa kuwa naye ni mtaalamu, kwa hivi sasa tunasema alikuwa ni mwanasheria bobezi, akasema hapana, Mtume hujafanya fea, huwezi ukasema haya ni makubaliano ya Mtume ya Muhammad Rasulullah, yani mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sisi Makuraishi kama tungekujua wewe ni Rasulullah tusingekupiga, tusingekupinga. Kwa hiyo neno Rasulullah tunaomba katika haya makubaliano, katika mkataba, hilo neno lifutwe. Sallu ala Muhammad. Yani wale Makuraish katika upande hawa wako mezani, hii meza ya maridhiano, kuutafuta mkataba wa mahusiano ya kibinadamu. Mtume anafika mahala anakubali kuondoa cheo chake Rasulullah ili mahusiano yawepo, amani iwepo. Kwa hiyo anamwambia Ali, andika hadha ma salaha Muhammad ibn Abdullah, na ndicho alichokitaka yule mwakilishi wa Quraish, wa Makuraish. Anamwambia andika hadha ma salaha Muhammad bin Abdullah maa Suhail ibn Amri, andika haya ni makubaliano waliyokubaliana Muhammad bin Abdullah, usiweke Rasulullah, pamoja na Suhail bin Amri. Mtume akamwambia Ali, futa neno Rasulullah, futa neno Rasulullah. Yani muone namna gani Mtume alivyokuwa na utanguliza ubinadamu.
Waislamu turudi katika ubinadamu. Tukirudi katika ubinadamu mambo mengi tutayafanya. Tunachukiana chukiana Waislamu. Sallu ala Muhammad. Ramadhani turudishe katika ule ubinadamu wetu. Ali bin Abi Talib inasemekana aligoma kufuta neno Rasulullah, aligoma, akachukua mtume mwenyewe akafuta neno Rasulullah. Mkataba ukawa unasomeka, haya ni mapatano kati ya Muhammad bin Abdullah pamoja na Suhaili bin Amri. Wakakubaliana yale makubaliano yote, pamoja na kwamba baadaye wale wale wenyewe Makuraish walisababisha kuvunja yale makubaliano. Hapa tunachojifunza ndugu zangu Waislamu ni namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotupa elimu ya kimahusiano, elimu ya kimahusiano.
Hii ni Mtoro TV.